Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na habari kubwa tulizonazo kwa siku ya leo ni pamoja na Yanga yaandika historia rasmi na laliga huku akikubali rasmi rangi nyekundu. Ratiba VPL yatolewa rasmi kuanza na viporo. Nitakupatia ratiba nzima ya Simba na Yanga. Sven, kocha wa Simba Sports Club, asema lazima ashinde michezo mitano ya VPL kujihakikishia ubingwa. Kimataifa, Sancho aungana na ulimwengu kupinga mauaji ya George Floyd na nyingine nyingi kabisa. Karibu sana. Klabu ya Yanga chini ya GSM wameingia mkataba rasmi na laliga huku wakishirikiana na timu ya Sevilla. Huu ni mwanzo ambao Yanga inaanza mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu hiyo kisasa zaidi. Makubaliano hayo yameshuhudiwa na Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ambaye amepongeza Yanga kufikia hatua hiyo baada ya kushindwa mara mbili huko nyuma. Yanga imepanga kuwa na mfumo wa kukuza soka la vijana na kugeuka sehemu ya kuzalishia vipaji na kuuza vipaji, wakati huo huo nao wakifaidika kwa kuwatumia. Sevilla na laliga watasaidia kuhakikisha mradi huo unafanikiwa. Lakini katika jambo ambalo limewashangaza wengi ni Dar es Salaam Young Africans kuanza mahusiano na Sevilla ambao wanatumia rangi nyekundu huku wakionyesha kuiheshimu logo ya Sevilla ambayo ni nyekundu. Hii sasa inaonyesha kwamba Yanga wamekomaa tofauti na hapo nyuma ambapo waligomea kuvaa jezi za mdhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara Vodacom ambazo ni nyekundu. Baadhi ya wadau wameitaka Vodacom nayo ipewe heshima yake kwa Yanga kuvaa logo nyekundu kwani haiathiri chochote katika maendeleo ya soka lao. Haji Manara amewazodoa Dar es Salaam Young Africans kwa kusema, mwaka jana tu hawa utopolo walisema rangi nyekundu kwao mwiko na wakagomea hadi logo ya Vodacom. Leo hao hao wamesaini makubaliano kwenye TV na klabu inayovaa jezi nyekundu. Niliwahi kusema ipo siku kila Mtanzania ataishangilia Simba. Nenyewe Vodacom jiongezeni kidogo pesa zenu wenyewe kisha waikatae logo yenu. Sasa laliga wanapewa mzigo na rangi nyekundu itatumika. Vodacom ni kampuni kubwa duniani. Vipi mnakubali udhaifu huu? Sasa waambieni kama wamekubali rangi nyekundu ya Sevilla na yenu waikubali. Msishushe brandi yenu kisa utopolo au kwa kuwa nyie kampuni ya Kitanzania. Basi huyo ni Haji Manara akiwazodoa Dar es Salaam Young Africans kwa kukubali logo ya Sevilla ambayo ni nyekundu, na wakati huo huo wakiwa wameigomea ile ya Vodacom ambayo nayo ni nyekundu. Basi tukiachana Dar es Salaam Young Africans, ratiba ya VPL imeweza kutolewa rasmi. Ligi Kuu Bara inatarajiwa kuanza kutimua vumbi Juni 13 kufuatia serikali kuruhusu masuala ya michezo kuanzia Juni mosi na kuendelea. Ratiba ya VPL imetolewa rasmi ambapo michezo hiyo itaanza na viporo viwili vya Mwadui na Yanga, Coastal ikikipiga na Namungo FC, na michezo mingine kufuatia ambapo ratiba inaonyesha kuwa Simba Sports Club tarehe 14 mwezi wa 6 itacheza na Ruvu Shooting katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Azam FC wakiwakaribisha Mbao FC katika uwanja wa Azam Complex, wakati JKT Tanzania nao wakicheza na Dar es Salaam Young Africans siku ya tarehe 17 mwezi wa 6 2020. Basi ni kupatia ratiba za wakongwe wa soka la Tanzania ambao ni Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans. Tukianza na Simba Sports Club, Simba Sports Club ratiba yao imesimama kama ifuatavyo. Tarehe 14 watacheza na Ruvu Shooting nyumbani, tarehe 20 watacheza na Mwadui FC na tarehe 24 watacheza na Mbeya City wakiwa ugenini. Julai mosi watacheza na Tanzania Prisons huko huko Mbeya. Tarehe 5 watacheza na Ndanda FC wakiwa ugenini. Tarehe 8 watacheza na Namungo FC wakiwa ugenini. Tarehe 16 watacheza na Mbao FC wakiwa nyumbani. Tarehe 19 watacheza na Alliance FC wakiwa nyumbani. Tarehe 23 watacheza na Coastal Union wakiwa huko mkoani Tanga, na tarehe 26 wataelekea mkoani Kilimanjaro kucheza na Polisi Tanzania ikiwa ni mchezo wao wa kuhitimisha ligi. Na kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, wao ratiba yao imesimama kama ifuatavyo. Baada ya viporo vyake, tarehe 17 atashuka ugenini dhidi ya JKT Tanzania, wakati Jumapili tarehe 21 mwezi wa 6 atacheza dhidi ya Azam FC. Jumatano tarehe 24 mwezi wa 6 2020 watawakaribisha Namungo FC. Jumatano ya tarehe 1 mwezi wa 7 Dar es Salaam Young Africans watakaribisha Ndanda FC. Jumapili tarehe 5 mwezi wa 7 watakuwa mkoani Mara kucheza dhidi ya Biashara United. Alhamis tarehe 9 mwezi wa 7 2020 watakuwa mkoani Kagera kucheza dhidi ya Kagera Sugar, wakati Jumatano tarehe 15 mwezi wa 7 2020 Yanga watawakaribisha Singida United katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Jumamosi tarehe 18 mwezi wa 7 2020 Yanga watakaribisha Mwadui, na Jumatano tarehe 22 mwezi wa 7 2020 watakuwa huko mkoani Morogoro dhidi ya wenyeji wao Mtibwa Sugar, na Jumapili tarehe 26 mwezi wa 7 2020 watakuwa huko mkoani Iringa dhidi ya Lipuli FC. Basi hizo hapo ndio ratiba za wakongwe Simba na Yanga. Na kocha wa Simba Sports Club Sven Vandenbroeck amepiga mkwara kwa wapinzani wake VPL. Sven Vandenbroeck, kocha mkuu wa Simba Sports Club, amesema kuwa hesabu zake kubwa ni kuona anaiongoza timu yake ya Wekundu wa Msimbazi kuondoka na taji la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kushinda mechi zake 5 za mwanzo. Ikiwa Simba itaondoka na ushindi kwenye mechi zake 5 za awali, basi itavuna pointi 15 na kufikisha pointi 86 ambazo haziwezi kufikiwa na timu yoyote ndani ya ligi. Kwa sasa Simba inaongoza ikiwa na pointi 71. Sven amesema mipango ya timu ni kuhakikisha tunapata pointi 15 katika michezo yetu mitano ya mwanzo ili kutoa ubingwa wa ligi mapema. Tukiachana habari za nyumbani, basi tuelekee kimataifa. Hatimaye Odion Ighalo anaendelea kubakia kunako Old Trafford ndani ya Manchester United hadi mwaka 2021 kwa mkopo. Hatua hiyo imefikiwa kwa uongozi wa Man United na Shenhua Shanghai kufikia makubaliano. Nayo AS Roma ya Italia imefikia makubaliano na Manchester United ya kuongeza muda wa mkopo wa Chris Smalling. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 30 amekuwa na kiwango bora tangu atue huko Stadio Olimpico, na kocha mkuu wa timu hiyo ya AS Roma Paulo Fonseca alitangaza wazi nia yake ya kutaka kumbakiza kwa mkataba wa kudumu huko Roma. Manchester United wenyewe wanatafuta timu ya kumuuza Chris Smalling ili kuongeza fedha kwa malengo mengine ya uhamisho, lakini kulingana na jarida la Kiitaliano la Roma 24, Man U imemruhusu beki huyo wa kimataifa ya England kukamilisha msimu wa sasa wa Serie A kabla ya kuamua kumuuza. Naye Jadon Sancho ameungana na dunia kutetea haki ya George Floyd ambaye inaripotiwa kuwa aliuawa na polisi mweupe wa Marekani kwa sababu za kiubaguzi wa rangi kwa kuwa yeye ni mtu mweusi mjini Minneapolis. Jana Mei 31, Sancho alifunga hat-trick yake ya kwanza ndani ya Borussia Dortmund wakati wakifunga mabao 6-1 Paderborn kwenye mchezo wa Bundesliga. Wakati wa kushangilia alionyesha fulana yenye maneno ya kuhitaji kuona haki ya Floyd inapatikana. Sancho alipachika mabao hayo mnamo dakika 57, 74 na dakika 2 za nyongeza, huku mengine akifungwa na Thorgan Hazard dakika 54, Ashraf Hakimi dakika 85, naye aliungana na Sancho kwa kuonyesha jezi yenye ujumbe sawa na wa Sancho na Marcel Schmelzer dakika 89, huku lile la pili la Paderborn likipachikwa kwa penalti na Uwe Henembia mnamo dakika 72 ya mchezo. Ushindi huo unaifanya Dortmund kufikisha pointi 60 ikiwa nafasi ya pili ikiachwa kwa pointi 7 tu na vinara ambao ni Bayern Munich wenye pointi 67, huku Paderborn ikiwa nafasi ya 18 na pointi zake 19 zote zikiwa zimecheza michezo 29. Nao Liverpool wanahusishwa na hatua za kumsajili winga wa FC Barcelona Ousmane Dembele. Dembele amecheza michezo mitano tu ya ligi, 9 kwenye mashindano yote kwa Barcelona katika msimu ambao amekumbwa na majeraha mengi, hivyo kushindwa kiasi fulani kuonyesha uwezo wake wote. Meneja wa Liverpool Jurgen Klopp, ambaye inasemekana kuwa ni shabiki mkubwa wa muda mrefu wa winga huyo ambaye anaweza kupatikana katika msimu huu wa joto. Hii inakuja baada ya Barcelona kuonyesha nia ya kumuuza, lakini Liverpool itakabiliwa na ushindani mkubwa wa kupata saini yake kutoka kwa Juventus ambao pia wameripotiwa kumtaka mchezaji huyo. Basi kwa mkusanyiko wa habari za michezo kila siku, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana.